Wewe ni mtoto mdogo sana. Sisi ni watu wazima. Sasa ngoja tukuonyeshe kazi. Fanya mjanja sana eh. Sasa nakuonyesha kazi. Sisi ndo wakuu tuliotangulia kuliona jua.
Naona mnaniita. Mimi siwezi kukubali upumbavu uendelee kwenye hiki kijiji. Ingali mimi bado nipo na nina uwezo wa kutibu watu. Nina uwezo wa kutetea watu. Nitapambana na nyinyi kwa hali na mali. Madamu nyota niko hai, nitaangaza hiki kijiji chote. Naona mmeniita. Ngoja nije tuonyeshane kazi. Naelewa. Naelewa kila kitu kinachoendelea. Siwezi kukubali hii vita niishindwe. Nishaambia hamniwezi. Hamniwezi. Mimi na nyinyi hatufanani. Na haya kuhusu maamuzi yenu, akili zenu, mimi sio wa kwenu. Hamniwezi. Hey! Unajidai mjanja sana. Nitapambana hii vita na nitaishinda. Ngoja niwaonyeshe kazi.
Yaani wewe uishi tu. Mwanzo ulikuwa hapa. Sasa hivi upo hapa. Kila nikijaribu kukumaliza umaliziki. Yaani wewe hauishi tu. Kwa sababu wewe ndo queen of my heart. Yaani wewe shida yako ndo hapa. Tatizo lako ndo hapa tu Azizi. Huko kote tunaanza vizuri, kifika hapa unaanza kuumiza moyo wangu. Kwa nini lakini?
Wewe ni mtoto mdogo sana.
Naona nataka kushindana na watu wazima. Yaani tumekufundisha kazi sisi wenyewe, leo hii unatugeuka.
Hey! Naona sasa mmeamua kunitumia mafataki. Unanitaka kuyo, eti una kwako kuyo, nenda mkalale kuyo, kuyo yo yo kuyo. Eti unanitaka kuyo, unanitaka kuyo, eti unanitaka kuyo, nenda mkalale kuyo, kuyo yo yo kuyo. Haya, piga kelele kwa wachawi wake wewe. Unanitaka kuyo, eti unanitaka kuyo, eti una kwako kuyo, enda ukalale kuyo. Kwa hiyo mlifikiri kwamba mimi mtaniweza? Mkanikuta mimi ni mrahisi mrahisi tu eh? Hamniwezi. Ha! Mnafikiri naogopa? Mimi siogopi. Nifanyeje njiwa manga, nifanyeje? Hali yangu kidogo, nifanyeje mimi? Nifanyaje? Nifanyeje? Hali yangu kidogo, nifanyeje mimi? Nifanyeje? Nifanyeje? Hali yangu kidogo. Pambane na Elia.
Ha? Unataka kushindana na mimi, si ndio?
Yaani wewe ndo ninayekupenda. Umekusha tayari, washaanza. Yaani mtaa huu ukae ukatulia, vurugu vurugu. Yaani mkiniona mimi handsome boy wa Tandale. Jamani natua. Wachawi gani nyie mkiniona nimekaa na Aziz Snap? Tumetulia, tuna enjoy, tuna relax. Au na nyie na mnataka niwape hii pombe mnywe? Wachawi gani wa leo kiasi hiki? Mchawi wa Buza na mchawi wa Tandale kimeumana.
Makitalema, hey, Makitalema, oh Mwakitalema, hey, Mwakitale, Mwakitalema, oh Mwakitalema, Mwakitale, Mwakitalema, oh Mwakitalema. Joeni sasa, joeni. Nyinyi si wanaume, mmejipanga kupigana na nyota. Joeni, njoo pambaneni na moto kama mnaweza,
Naona sasa unavuka mipaka. Unataka kushindana na mkubwa wako, si ndio?
kama mtaniweza.
Yaani tulia, wachawi, tulia. Waika. Mke wangu, yeye kali kuliko. Kubwa kuliko, au ndio ameniweza. Mke wangu, twende ndani nikakuenjoy, nikakudadavue vizuri. Wazee washaanza baa hao. Wasije wakanifuata hapo, kanikuta niko na wewe. Wakaanza kukufuata wewe, ukaanza kunichiti. Aondoke hapo, washaanza. Maana kila siku vurugu mechi. Vurugu mechi tu. Wale nimekaa hapa mke wangu. Ya, chanye wapi?
Muku, tatizo nini? Naona unapiga kelele sana, halafu unaonekana una hasira. Shida nini?
Huyu binti naona anatupanda kichwani.
Unamaanisha Nyota?
Ndiyo, nimemfundisha kazi mimi mwenyewe, lakini leo naona anavuka mipaka ya utaratibu na sheria tuliyojiwekea.
Hapana Muku, haiwezekani, haiwezekani. Umemfundisha kazi mwenyewe, kwa nini analeta jeuri?
Hilo ni tatizo kubwa sana. Naona anataka kutuletea matatizo. Kwa hivyo basi, tuelekee nyumbani kwake sasa hivi tukampe adhabu.
Muku, tulia kwanza, unaonekana una hasira. Tulia, tutamwendea kesho asubuhi.
Bahati yake umemtetea, la sivyo angekiona cha mtema kuni, na hapo ndo angejua mtema kuni alikiona nini mpaka akaamua kuitema hiyo kuni.
Muku, nimemtetea sasa hivi, ila kesho asubuhi simtetei tena. Anaonekana na dharau sana.
Sawa, limeisha hilo, unaweza ukaenda. Tulia babu, babu kausha babu, muda bado babu, babu kausha babu, babu tulia babu, babu kausha babu, babu tulia babu, babu kausha babu.
Babu, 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 babu.
Muda bado babu. Babu kausha babu. Babu. Mkuu, leo naona surprise. Mapema sana leo. Umenijia. Na sio kawaida yako. Kuna nini mkuu?
Nyota, naona siku hizi unajipanda kichwani, unajitahidi sana kuweka uzio kwenye eneo lako kiasi kwamba unataka kutushinda hata sisi wakubwa zako.
Mkuu, jana nisingetia uzio, basi ningepotea. Kulikuwa kuna vita vikubwa sana, lakini bado kidogo tu nifanya mtu.
Sikiliza nikwambie kitu. Wewe bado ni mtoto mdogo sana, na bado sisi ndo tunayekufundisha hii kazi, kiasi kwamba huwezi kutufikia hata robo. Lakini naona kama unajaribu kuota mbawa, unataka kupanda juu, unataka kupaa hewani.
Mkuu, jana nimekwambia leo simtetei hata kidogo. Huyo mtoto anadharau sana.
Sasa hizi dharau zake zitafika mwisho. Sikiliza, leo tukutane kwenye kikao jioni. Ipo.
Shinza wene.
Mambo mrembo. Huyu mtoto si yule wa juzi. Sasa ngoja nije nimfundishe adabu. Anajifanya mjanja. Mtaa mzima wananijua. Sema yeye angekuwa ananijua asingekaa kimya. Hanijui. Lazima nimuonyeshe. Mimi ndio 45. Ngoja nimfanyie kazi. Unajifanya mjanja.
Wow, mdogo wangu. Mambo.
I miss you dada, mambo mzima?
Mimi pia mzima. Karibu.
Asante.
Karibu mdogo wangu.
Asante dada zapa.
Safi, sijui wewe za kutoka masomo.
Nzuri. Mazuri kabisa, ndo nimetoka masomo dada, nimepata kazi nzuri.
Kweli pole na hongera.
Asante dadangu, sijali.
Mnajifanya wasomi sana. Kaa hapa. Kaa. Kaa, tulia. Tulia. Sisi ndio wasomi. Sisi tumewatangulia. Mtazunguka. Mtaachia.
Yaani kweli dada, nikwambia nimepata kazi nzuri, tutaishi maisha mazuri, tutahama hapa.
Aya mdogo wangu, wewe kwanza nikupokee begi.
Hata sijali.
Peleke. Poa basi, ngoja mimi niende nikakurekebishie mdogo wangu. Mdogo wangu. Mdogo wangu. Wewe.
Hatimaye umejileta. Kumbe mtoto mdogo tu. Sisi ndio wenyewe. Mnajifanya wasomi. Nilijua huna uwezo wa kunishinda mimi.
Mdogo wangu. Shida nini mdogo wangu?
Mimi ndio 45 mganga nguli, wananijua ulimwengu mzima, hakuna wa kunishinda. Hatimaye, hatimaye hizo mali lazima ziwe za kwetu. Nilijua, nilijua, nikajua. Hatimaye umefika. Mnajifanya wasomi sana, sisi ndio wasomi. Hatimaye utajiri unakaribia. Wow, unakuja. Utajiri unakuja.
Nakusikiliza kijana.
Mitaani shonga na yule dada. Sister nishamalizana naye tayari. Kwa hiyo nataka uende kamtibu yule dada.
Una uhakika umeshaweka mambo vizuri?
Ndio, unataka uende kwa uende kamtibu kwa. Nishamalizana naye tayari.
Safi sana, safi. Sasa nasogea pale, si unajua wananikubali ulimwengu mzima, dunia nzima wananijua mimi ndio mganga nguli, wananikubali mimi. Nikishafika pale mali zote nachukua mimi, hakuna wa kupinga. 45 au unaweza ukaniita 45. Ngoja niondoke.
Sawa. Ya mimi si sawa.
Kijana, kijana, usiwe na wasiwasi na mimi, usiwe na wasiwasi. Mimi nafika pale nachukua mali zote. Mimi ni mzee wa kuchukua mali tu, vitu vidogo vidogo mimi sichukui. Kuku, bata sichukui, nachukua mali kubwa kubwa.
Sawa. Sawa. Ya mimi nakuamini anajua. Sawa.
Hilo sio la kuuliza, naondoka. Sikiliza nyota, na unisikilize kwa makini, na unaniangalia kwa dharau. Sasa hivi umeshakuwa mtu wa kuharibu haribu, kila kona unaharibu. Kwangu usije ukaingia, na usiingie kamwe. Ukiingia hutatoka salama. Lazima nikufundisha adabu.
Sikiliza. Wewe una maneno mengi sana. Mimi huwa siongei, naonyesha tu vitendo. Ulikotoboa naenda kupaziba. Mimi ni nyota. Siwezi kuruhusu upumbavu wenu uendelee hapa kijijini, mimi nipo. Mnaye watu wanateseka, watu wanaumia. Kwa nini? Mna roho mbaya sana. Hata kama ni uchawi sasa unazidi. Siwezi kulifumbia macho hili swala.
Unaendelea kunitibua, unaendelea kunitibua. Sasa sikiliza, mimi sitaki kuongea maneno mengi. Mimi nishakwambia ulimwengu wote wananijua mimi ndio 45 mganga nguli. Hauna cha kuniambia, huwezi kuniambia chochote. Naondoka. Ole wako, jaribu ndio utanijua kama mimi ni 45 au ni 45. Naondoka.
45.
Sikiliza, ndugu yako ana matatizo makubwa sana. Kama nataka kae kwenye hali yake ya kawaida, naomba nyumba yote na mali zote zilizomo, ndugu yako atapona. Sasa hivi namaliza kazi.
Sasa na tatizo gani ambayo gharama nyumba nzima? Alafu sisi tunaishi vipi nyumba yenyewe ya ulisi? Na ndugu yangu mwenyewe ndio huyo huyo. Kama inawezekana kumsaidia, naomba msaidie.
Sikiliza wewe, mimi sicheki wala sichekeshi. Huyu ana matatizo makubwa na huna pesa ya kunilipa. Najua mimi kama una uwezo wa kunipa nyumba, mali zote, mimi namtibu, atakaa vizuri.
Na nipo mimi na mdogo wangu, nitakapo nyumba sisi tunaenda kuishi wapi?
Kama una uwezo wa kunipa nyumba na mali zote, mimi naondoka. Usianze kujiumauma.
Hatimaye, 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 utajiri unakuja.
Mtaalamu alikuja hapa, mtaalamu mwingine kwa ajili ya kufanya mdogo wangu arudi kwenye hali yake ya kawaida, lakini sina hiyo pesa iliyonitajia. Kwa tatizo lake la huyu ametaja pesa kubwa sana ili arudi kwenye usawa, gharama zake sawa sawa na kumpa nyumba nzima. Mimi sina hiyo pesa, naomba unisaidie mdogo wangu arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Usiwaze, hiyo ndo kazi yangu, lazima nimponye, na usinipe gharama yoyote ile. Mimi nitamtibu mdogo wako, atakuwa mzima kabisa.
Asante sana, nashukuru.
Usiwaze. Unanitaka kuyo, eti una kwako kuyo, nenda ukalale kuyo, eti unanitaka kuyo. Naja na upepo wadija lete mwanangu, naja na upepo wadija lete mwanangu, naja na upepo wadija lete mwanangu.
Kaa hapo hapo mpaka nitakapokubaliana na ndugu zako. Sasa kwa dharau nakuluka.
Dija lete mwanangu, naja na upepo wadija lete mwanangu, naja na upepo wadija lete mwanangu.
Hatimaye, hatimaye, utajiri unakuja.
Vipi dada?
Uko sawa?
Kuna shida gani?
Ni ghafla tu umeanguka.
Umepotea? Anapoteaje? Haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani nipande kichwani. Ulimwengu wananijua. Kwa nini upotee? Kwa nini upotee? Haiwezekani, haiwezekani. Huyu si Nyota. Tumemaliza kukubaliana sasa hivi tu, alafu unakuja kuniharibia mambo yangu. Haiwezekani. Nakufuata huko huko. Nyota, Nyota, njoo, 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 uko wapi? Njoo.
Halo.
Kumbe wewe. Sikiliza wewe. Kwa nini unaleta dharau? Kwa nini unaleta dharau? Tumekubaliana sasa hivi tu hapa. Kwa nini unakuja kuharibu mambo yangu?
Ibilisi alinipanda sana, ningefanya nini? Hivyo unafikiri mimi nitaruhusu ujinga uendelee? Nilishawaambia kwamba mimi siwezi kuungana na nyinyi. Siwezi kuruhusu watu watateseka kati mimi nipo. Sitaruhusu. Jina langu lenyewe tu Nyota.
Hivyo inabidi niangaze kijiji kizima. Siwezi kuruhusu mambo ya ajabu ambayo yaendelee mimi nipo. Siwezi kuruhusu hili swala. Siwezi.
Hapana. Unaharibu, unaharibu. Haiwezekani, haiwezekani. Unajua nimetumia kiasi gani? Unajua nimetumia kiasi gani? Unadharau sana. Haiwezekani, haiwezekani.
Hey! Tatizo lako unapenda sana pesa kuliko utu. Hivyo mimi siwezi kuruhusu hilo swala. Kila binadamu mtakalo mzuru, na hakikisha naenda kumuokoa. Mimi ni Nyota. Hivi tafakari jina langu ni Nyota. Hivi nitaruhusu giza liingie? Siwezi kuruhusu giza likaenea. Mimi nitapambana na nyinyi kwa hali na mali.
Sikiliza, sikiliza wewe. Sasa huu ni mwanzo, huu ni mwanzo. Tunapambana, tunapambana. Haiwezekani. Wewe ni mtoto mdogo sana, sisi ni wakubwa zako. Haiwezekani, sisi ni wakubwa zako, lazima tukuonyeshe.
Hey! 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 Ulifikiri kwamba mimi naogopa? Mimi siogopi chochote kile. Siogopi.
Sikiliza wewe, naondoka, naondoka. Hii ni mwanzo, huu ni mwanzo. Utaona, lazima nikuonyeshe.
Habari yako binti?
Salama.
Unajua wewe binti, nimekuwa nikikuona sana eneo hili mtaani hapa mara kwa mara. Kama unavyojua, mimi kazi yangu ni ya uganga, kutibu watu pamoja na kulinda watu wote kwenye hii himaya. Lakini nimekaa chini nimefikiria, baada ya kuishi kwa muda mrefu sana nipo mwenyewe, yaani kwa kifupi sina mke. Sasa nimetafakari nikawaza sana kwamba kwa nini nisipate mke wa kuishi naye. Katika kuzungazunga kwangu kote kwenye huu mji nikapata wazo, nikaona ni bora nipate mke ili awe msaada kwenye kazi zangu, kwenye majukumu yangu hapa kwenye huu mji. Na nimefikiria sana katika kuzunguka kwangu kote, nimeona kama wewe ndio unafaa kuwa mke. Vipi binti, unaonaje kama mimi nikakuoa?
Ha? We kaka, yaani umezunguka kijiji kizima, wanawake wote walioko hapa kijijini, umeniona mimi? Kwanza mtu mwenyewe si mganga, si mchawi, mavazi yenyewe uliovaa, eti unakuja kunitongoza mtu kama mimi. Hata hatuendani.
Labda nikwambie kitu kimoja binti, ambacho pengine hujui. Ukiolewa na mtu kama mimi, utakuwa unakula makuku bure, unakula manyama manyama, maziwa, vyakula vingi vizuri ambavyo vinaletwa na wateja. Hebu kubali nikuoe ili ufurahie matunda ya nchi.
Eti nyama, eti kuku. Kwa unavyofikiria mimi hapa sijai kula nyama, sijai kula kuku, mpaka nikupende mtu kama wewe eti kisa kuku, sijui kisa nyama. Ha, siwezi kumpenda mtu kama wewe. Yaani hapa nitoke hapa niende wanaambia wazazi wangu kwamba eti nimepata mchumba, sijui nini. Mtu mwenyewe mganga, si watu wa dini. Yaani mimi hapa nitoke nyumbani nimwambie mama, sijui nimwambie baba eti kwamba nimepata mchumba kama wewe. Mtu mwenyewe aniulize mtu anafanya kazi gani eti mganga. Kwanza utanichukuliaje? So atanitenga huko mzima.
Labda nikwambie kitu kimoja binti. Mimi nikitaka jambo langu ni lazima litimie kwa namna yoyote ile. Labda tu useme nikupe muda wa kufikiria.
Yaani nikae hapa nifikirie mtu kama wewe. Yaani nikae kabisa, yaani nikae, yaani nifikirie mtu kama wewe. Mimi siwezi kukaa hapa nikakaa nikafikiria mtu kama wewe. Yaani ndio nishakwambia hapa sikupendi, sikuhitaji na sitaki mazoea. Mimi hapa nina mpenzi wangu na tunapendana sana.
Oh. Kumbe hajui kwamba sometime gogo linaonekana kama mamba. Nitamuonyesha kazi. Pole sana 45. Najua kila kitu kinachoendelea kuhusu wewe na Nyota.
Huyu Nyota imefikia hatua amenishinda tabia. Yeye ni wa kuharibu, kila sema na haribu mkuu. Nimechoka.
Labda nikwambie kitu kimoja. Huyu binti ni mtoto mdogo sana. Nafikiri utoto wake ndio unaomchanganya mpaka anataka kujifanya mkubwa, anajikweza, yaani anatupanda vichwani.
Mkuu, hapana, haiwezekani. Huyu ni mtoto mdogo sana, sisi ni wakubwa zake. Kwa nini anatupanda kichwani kiasi? Mkuu, nimetengeneza kila mahali, mali za kutosha, ila yule binti anakuja naingilia kati, anaharibu. Kwa kifupi, kila kona ameharibu.
Pole sana, nimeona alivyoharibu huo mtego wako.
Kwa nini tusikafyekele mbali?
Hapana, hatuwezi kumfikiria mbali kwa sababu yeye ndio tegemeo la hapa kijijini kwa baadaye. Hatuna haja ya kumwangamiza kwa sasa, ila inatakiwa tumpe onyo kali sana, kwa sababu yule ni mtoto na ndiye atakayerithi mikoba baada yetu.
Ulimwengu wote wanatuona sisi watu wabaya.
Kwa sasa hawawezi kujua chochote kwamba sisi ni watu muhimu sana kwenye hiki kijiji. Labda nikutoe wasiwasi, huyu binti tutampa onyo kali sana, na kama ataendelea tutampa adhabu. Unaweza ukaenda.
Ugunile.
Vipi mamtu, mbona kama hivyo?
Babe, mimi hata sielewi, na hasira, nje kukutana huko njiani na hasira. Hey, wewe acha tu.
Kuwa mpole kwanza mama yangu, nini shida?
Nimekutana na sijui na mganga eti ananipenda, nataka sijui anioe, sijui nini. He, eti
Anakupenda?
Ndio. Sasa sielewi sijui ni mganga sijui ni nini. Eti ananiambia eti ananipenda, oh mimi nataka wewe mke wangu, sijui mimi sina mke hapa kijijini, sijui nini na nini, wewe ndio nimekuona nataka nikupende. Ha! Jamani.
Wewe alivyokuambia hivyo kumwambia?
Nimemkataa. Mimi siwezi kutoka na mtu kama yule.
Sikiliza mamtu, sikiliza kwa makini. Kwanza punguza hasira. Unajua kwanza wewe ni mzuri. Ukiacha uzuri wako, kila unapopita hivi ukikutana na mwanaume ambaye amekamilika kabisa, lazima umvutie kukuita na kukutongoza pia. Sio ubaya walivyokutongoza. Umeona? Kila mtu anajaribu kutupa ndoano kwa samaki anayemtaka.
Hata kama umesema mimi mzuri sijui mimi mbaya, yaani ndo nitoke huko njiani nitongozwe na mganga kweli? Si mkosi huo. Ha? Alafu kwa akili zake alivyo mjinga eti anadanganya wewe utakula kuku, sijui utakula nini, sijui nini. Ile mganga ana akili kweli?
Achana naye basi mama yangu.
Huyu binti anajifanya jeuri sana. Yaani mimi nataka nikuoe, unaniletea kiburi. Hajui kwamba sisi ndio wazao wa hiki kijiji. Tumetangulia kuliona jua. Wewe ni mtoto mdogo sana. Maji ya mchele hayawezi kuwa maziwa hata siku moja. Kwanza nimuone nani anayempa jeuri, maana kabla ya kufanya maamuzi chukua hatua.
Punguza hasira. Kuwa free kwanza, iruhusu kabisa nafsi yako.
Kumbe ndio kijana mdogo sana huyo. Sasa basi, nitaanza na huyu kijana ili kumuonyesha huyu binti kwamba mimi ni nani, ili huyu binti ajue kwamba sicheze na wazee wa kijiji. Hapo atakiona cha mtema kuni, ndipo atajua mtema kuni alikiona nini mpaka akaamua kuitema hiyo kuni.
Umechelewa, kumbe ndio nilikuwa nakusimamisha.
Ha? Babe, nini? Babe, umekwaje? Ha? Nini? Babe, nini? Jamani, msaada, babe, umekwaje? Babe. Baby. Umekwaje? Baby. Nini?
Kwa atakuwa amerogwa.
Amerogwa?
Ndio.
Sasa unanisaidiaje kakaangu?
Sasa hapa nitaka kukusaidia. Wewe nenda kamuite mtaalamu.
Mtaalamu.
Ndio.
Atapona kweli?
Na hakika atapona.
Sawa.
Uko nile ndaga kumie tutukuti, uko nile ndaga, uko nile ndaga, uko nile ndaga kumie tutukuti. Kwa kijana kaa. Sawa. Uko nile ndaga kumie tutukuti, uko nile ndaga, uko nile ndaga. Uko nile ndaga kumie tutukuti, uko nile ndaga, uko nile ndaga, uko nile ndaga kumie tutukuti, uko nile ndaga. Binti,
Be.
tumekutana kwa mara nyingine tena, si ndio?
Ndio.
Umegundua kwamba sisi ni people,
Eh.
sisi sio milima. Sasa sikiliza, huyu kijana atapona, ile kwa sharti moja tu.
Sheti gani?
Upo tayari kwa masharti?
Ndio.
Upo tayari kwa masharti? Safi sana. Uko nile ndaga kumitu tukuti, uko nile ndaga. Sasa sikiliza, sharti ni moja tu, ni wewe kukubali kuolewa na mimi.
Ha? Kuolewa na wewe? Hapana. Naomba nisaidie.
Sikiliza, hapa mtaani pote hapa wanajua kabisa mimi ndio kiboko na nguli wa wachawi. Kama upo tayari kuolewa na mimi, huyu kijana wako atapona. Lakini kama haupo tayari, basi pambana na hali yako, maana huna uwezo na gharama za kunilipa mimi.
Sipo tayari.
Okay, uko nile ndaga kumitu tukuti, uko nile ndaga. Uko nile ndaga, pambana na hali yako.
Ah, sister. Umeona sasa alichosema?
Hapana, siwezi. Yaani siwezi kuolewa na yule si mganga si mchawi, mimi siwezi.
Sasa hapo tuna njia moja. Kubali kuolewa naye.
Kama kuna njia nyingine bora tu niende hospitalini. Mimi siwezi.
Haya, mimi nakwambia. Ndio hivyo sasa. Kama unataka mke huyo au mamshi, kubali naye kuolewa naye. Sasa kama huwezi utafanya nini sasa?
Nitampeleka tu hospitali kama ndio njia moja tu, yaani ndio sharti hilo hilo kuolewa naye, nitampeleka tu hospitalini.
Haya, ndio hivyo sasa. Umeona Alinya? Sasa jifikiri kama uolewa naye au mamshi. Ngoja mimi naondoka. Naenda zangu.
Haya.
Siku mbili sijalala sijakula, nina stresi, nyumba imegeuka chumba cha dharura.
Emergency. Kama rafiki na mashosti, hamna subiri kijana afe ndo mniposti. Bora mtafute pesa, ndugu wa kweli mafanikio. Kama rafiki na mashosti, hamna subiri nife. Vipi? Mbona umekaa kama umefiwa?
Sikiza dadangu. Na wewe kama umekuja kunishauri niolewe na yule mganga, hapana, sitaki.
Kwani wewe unavyoniona mimi na yule aliyotoka tunafanana?
Haijalishi, mimi simwamini mtu. Yaani yote inaonekana ni wale wale ulivyovaa na yule ndio alivyokuwa amevaa.
Sikiliza, mimi siko hapa kwa ajili ya kubishana na mtu yoyote yule, lakini mimi nipo kwa ajili ya kuponyesha uhai wa mtu. Subiri na uone, usikaleli maisha. Sogea, sogea hapo. Mizimu ya kingoni mnisaidie, mizimu ya kingoni mnisaidie, mwana huyu agunda apone, mwana ngude gunda apone. Sitaki marafiki na mashosti, hamna subiri nife ndo mniposti.
Baby. Umeamka? Baby. Umepona?
Sitaki marafiki na mashosti, hamna subiri nife ndo mniposti.
Umepona? Asante dada. Asante. Asante.
Watu feki.
Asante. Baby.
Sitaki marafiki na mashosti, hamna subiri nife ndo mniposti. Bora nitafute pesa. Najua na wauzi, nyota wa sasa mewazidi maujuzi, so msilete ujuzi, kubishana bishana mnotize budi.
Hapa vipi sasa, mbona sielewi? Nasikia kama harufu ya shetani. Haya maeneo sielewi, hakuna usalama hapa. Sasa ngoja nimkojolee apate patashika. Baba.
Wewe mlevi vipi, mbona nikojolea?
We, nilijua tu ili eneo halipo salama. Nilijua kuwa wewe mpuuzi upo, maana nilikaa hapa napita nilisikia harufu yako. Yaani hapo nimekukojolea tu na ningekunyea mpuuzi wewe. You know? Unakataa? Wewe ulijui kama wewe ni gwiji wa magwiji.
Dalali wa machawi. So wewe unasema
Kuamini shetani, si ndio?
shetani, wewe hujijui kama wewe dalali wa wachawi hapa kijijini?
Kuamini ni mchawi, si ndio?
Wewe sio mchawi, ni dalali. Yaani wewe dalali kabisa, dalali dalali. Ukitaka udalali, kachukue vyumba, nyumba zipo kibao hapa kijijini. Ukawe dalali kuliko kuwa dalali wa wachawi.
Sasa sikiza kijana. Haya kuhusu fuatilia mambo yako.
Pata mambo yangu hapa bana, hebu kwanza nipishe huko. Toka.
Niwasaidie nini?
Ah, mganga, si tumekaa nyumbani tumeshauriana na mwenzangu hapa. Baada ya siku ile tukio unisaidia, afu ukaondoka bila hata shukrani wala asante. Tukaona sio vyema, tukaulizia mpaka tukapajua unapokaa, nikuja na mwenzangu kutoa chochote kitu tulichokuwa nacho kwa ajili ya asante.
Mimi sina shida zawadi wala pesa. Na kama ningekuwa nataka pesa, basi kabla ya kuanza kazi yangu ningewaambia kwamba nataka pesa. Labda niwaambie, mimi kazi yangu ni kusaidia binadamu ambao wanapata shida na kuonewa katika kijiji. Hivyo mnaweza mkaenda na msirudi tena, labda muwe mna matatizo.
Lakini mganga, sio kwa nia mbaya. Tuombe upokee hichi kitu ambacho tumekuletea. Maana siku hiyo utusaidia sana.
Hapana, mnafanya makosa makubwa sana. Nendeni na mnavyoenda msigeuke nyuma, na si kugeuka nyuma tu, msiongee na mtu yoyote yule, na kama mkiongea utarudi mara mbili yake kwa ile tatizo, yaani utafanya.
Kwa hiyo na hiki tulichokileta kidogo kitu.
Mnaweza mkaenda nacho. Haya, mnaweza mkaenda. Nendeni. Sawa. Naenda mbali mbali, naenda mbali, naenda mbali mbali, naenda mbali. Sawa.
Eti mganga ampelekea zawadi hela.
Yaani, mimi nimeshangaa.
Au itakuwa mganga huyo kanipenda.
We, koma. Maana wewe, yaani nilikuwa nakuona unamwangalia sana wewe.
Basi. Ah, mimi na waganga wapi na wapi? Yaani niache kupenda pisi zako nipende waganga. Yaani kwanza
Vipi dada? Amepona? Vipi? Mbona kimya mwonge? Dada, vipi amepona? Mimi nauliza sio kwa nia mbaya.
Bora tena nimekuona, maana kuna kisheti sio nataka. He. Vipi?
Yaani huyu aga na umbea.
Mbea.
He. Hivi ni macho yangu sijaona vizuri. Yaani shoga yangu mimi ndo ananipita namna hii? Sio kweli, nitakuja nimuulize vizuri. Sio kweli. Anipite? Siwezi kukubali. Amina. We Amina. We Amina, mtoka nje. Yaani haiwezekani tukutane pale. Mimi nakupokea rafiki yangu kwa shangwe zote. Afu wewe unanipita kama vile. Ushoga gani huo? Huo ushoga umeanza lini? Naomba uko ndani utoke. Uje mimi nataka nikwambie nini? Kwa nini unyamazie unipite kama vile? Kwa nini? Kwa nini Amina? Naomba utoke Amina, naomba uje tuongee vizuri tukubaliane. Haiwezekani unipite kama vile. Naomba utoke. Amina. We Amina.
Sasa wewe kwingine huko vipi?
Ushoga sielewi Amina umeanza lini? Haiwezekani mimi tunapita kule na nipita tunapishana kama vile. Au maisha gani?
Haya, ondoka.
Jamani, huyu naye kwa umbea.
Mimi nakwambia na mashoga zako wengine waangalia. Wewe mtu alafu vile alivyo vile shangaa mwisho siku mtatoka naye bure.
We?
Basi twende.
Mbona kama kuna kitu hakipo sawa kwa muda mchache tu? Hebu niangalie. Ha? Huyu mtoto sasa ananipanda kichwani. Yaani haiwezekani mimi nimpige mtu kimbola, yeye aje kumtibu bure. Naona sasa navuka mipaka. Shenzi sana huyu mtoto. Sasa dawa yako ipo. Nimekuona kwenye rada zangu. Mimi nimempiga mtu kimbola, nilikuwa na maana yangu. Wewe umeenda kumtibu. Hii ina maana gani?
Mimi nahisi utakuwa umekosea. Maana mimi sijahusika jambo lolote lile.
Sikiliza Nyota. Hapa sipo kwa ajili ya masiara. Na kuuliza swali kwa mara nyingine. Kwa nini umemponya yule kijana bila ridhaa yangu mimi? Hali ya kuwa mimi ndo nimempiga kimbola yule kijana ili nifanikishe jambo langu.
Mimi sijafanya, basi mnielewe. Kwa nini niwaponye watu jamani? Hii sikazeni kuroga, hii tabia nzuri sana, mimi nimeipenda. Siwezi kuwaponya kabisa, sawa?
Naona sasa unanipanda kichwani. Kumbuka rada zangu mimi hazijawahi kuongopa. Huwa zinaongea ukweli kabisa. Na nimekuona ni wewe kabisa uliyemtibu yule kijana ambaye mimi nimempiga kimbola nikiwa na maana yangu maalum. Kwa nini unaingilia majukumu ambayo hayakuhusu?
Nisikilize. Kama bado umekazanikia ni mimi nimefanya hivyo, basi naweza kaa kweli. Mimi siwezi kuruhusu upumbavu uendelee. Mnaroga watu dunia nzima, dunia nzima, kijiji kizima mnaroga watu, mnajisikia raha sana eh? Mimi siwezi kuruhusu ujinga uendelee. Mkiendelea kuroga, nyinyi mnatoa. Bandika, bandua. Umu tu. Umu tu.
Hao. Unasahau kwamba mimi ndo nimekufundisha hii kazi, lakini leo unanipanda kichwani. Unakuwa juu. Sasa sikiliza, nakuonya mara ya mwisho. Usije ukaingilia tena kwenye anga zangu. Haya mambo yangu mimi niachie mimi mwenyewe. Najua jinsi ya kuyamaliza.
Kama mkiacha kuroga watu, basi mimi nitaacha kuingilia mambo yenu. Lakini kama mkiwa mnaenda chenga chenga, na mimi umo umo. Yaani umu tu. Umu tu.
Sawa, endelea. One day utajua mimi ni nani.
Dadangu, kuna jambo nataka nikuulize. Hivi ule mpenzi wako alikuwaje mpaka akapona?
Yaani unataka kujua wewe kama nani?
Mimi nimekuuliza maana hiki kijiji chote hiki kizima wananijua. Maana mtu akiumwa namletea kama daktari anamponya. Maana kijiji chote wananifahamu. Sasa ule mpenzi wako ulimfanya mpaka akapona?
Sikiza nikwambie. Yaani taarifa zako zote ninazo hapa. Wewe nasikia wewe ni dalali wale waganga wale matapeli wale waganga wale matapeli. Tushakujua kijiji kizima. Kwa hiyo huwezi kuniambia kitu chochote nikakuelewa.
Ila mimi sijakuuliza kwa nia mbaya tu, ni kwa nia nzuri tu. Mimi nakwambia tu, yule alifanya fanya mpaka akapona.
Iwe kwa nia mbaya, iwe kwa nia nzuri, au mambo hayakuhusu. Ya kwangu mimi na mpenzi wangu hayakuhusu kabisa. Wewe endelea na hao madalali yako matapeli, sio wakuagize, mimi hata sijui tu. Uzuri tushawajua nyie ni matapeli.
Hongera sana binti. Naona umefanikisha jambo lako.
Sio kufanikisha tu, yani nimefanikisha kwa 100%. Na hilo jambo lako la kuja kunioa mimi au masharti yako kuishi.
Labda nikwambie kitu kimoja. Haina maana mimi kukuacha wewe huru na wewe mtu wako kwamba ndo nimeshindwa. Hapana. Mimi nikitaka jambo langu ni lazima litimie na nitalitimiza tu kwa namna yoyote ile.
Wewe nyie mlijua kwamba nyie mtatuweza, kasha kuja mkombozi wa hapa kijiji. Binti mdogo amemtibu mpenzi wangu, nyie mmeshindwa, eti mnakuja na hayo masharti yenu ya kipuuzi puuzi.
Sasa kama ulikuwa hujui kwa taarifa yako, hao kabinti kaliko kuja kumtibu huyo kijana wako, mimi ndo nimekafundisha hiyo kazi. Na kila kitu mimi ndo controller. Yaani mimi ndo ninaye mcontrol kwa kila kitu. Na niliamua kufanya hivyo makusudi tu kwa sababu ya uzuri wako na urembo ulionao. Lakini haina maana kwamba mimi ndo nimeshindwa kukupata wewe.
Kwa hiyo kama wewe umenitoa izini, kwa nini ushindwa kumtibu wewe? Ngoja nikwambie, hiyo mpango wako kuja kunioa mimi, hilo sahau. Unasikia? Siwezi kupenda mtu kama wewe. Tu mwenyewe ovyo.
Kumekucha. Kwenye ufalme wangu wa akili kunajua kabisa kuna kitu kinaendelea. Ninajua tu wazee wa kazi wameingia mtaani. Lazima kutakuwa kuna kitu. Sijai kukosea kwenye maisha yangu. Wazee wa kazi wameshaingia mtaani kazi kunyanyasa watu. Kuja niangalie.
Nyota,
Kimeumana, kimeumana, kimeumana. Nawe upo?
sasa inatosha. Nakwambia acha hiyo tabia yako. Maana sisi tunafanya kazi kwa nani, kwa wateja, wao wanatuharibia kazi yetu kwa sisi hatupatie hela. Kwa nini?
Nisikilize kwa makini. Mimi sikuogopi wewe mkuu wenu. Kama nashindwa kumwogopa mkuu wewe, nitakuogopa wewe kama nani? Kama mnaendelea kuharibu, mimi nitaendelea kutengeneza. Siwezi kuruhusu ujinga uendelee katika hiki kijiji.
Sasa sikiliza, nakuonya.
Sitaki tabia tena hiyo ifanya hiyo tabia. Sasa ukifanya hiyo tabia utakuja kufanya kitu kibaya.
Wewe mbona unielewi? Au unataka niongee kama unavyoongea? Mimi nishakwambia kwamba siwezi kuruhusu unyanyasaji uendelee kwenye kijiji. Nitapambana na nyinyi kwa hali ya mali. Umenisikia?
Sasa wewe si ndio kiburi. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. Sikiliza sasa. Hapa nimekupa onyo. Ukiendelea tena nitakuja kukumaliza.
Kumbe babake. Ndio mnanifuatilia sana. Mpaka sasa bado hamjashindwa. Kila wakati silali, kazi kunifuatilia fuatilia tu. Sasa tipo tunapotezana. Maana yeye sasa ni nginja. Ngoja niwaonyeshe kwamba mimi ni nyota au malkia. Maana hapa nyumbani kwangu mnaingia mnapotaka. Mnaingia mnatoka kama chooni hivi. Hamjui kama hapa nakaa malkia nyota, mtetezi wa wanyonge. Mnapojisikia mnafanya chochote kile mnachokitaka. Lakini hamwi tunapotezana. Mimi siwezi kukubali mnipande kichwani. Nataka niwaonyeshe kwamba mkate bila chai unapanda au haupandi. Mimi ni nyota, ukisikia mwingine photocopy. Njoeni sasa. Nyinyi si wanaume kweli? Njoeni hapa. Atakayeweza kuvuka huu uzio hapo, basi mtaniweza. Na msiposhindwa kufanya hivyo, basi hamniwezi milele yote. Hamtaweza kunizidi kamwe. Mimi ni nyota, mtetezi wa wanyonge. Sijai kukosea. Siwezi kukubali uonevu uendelee wakati mimi nipo. Siku mbili sijalala, sijakula, nina stresi. Njoeni sasa.